Bwana, mambo ni mazuri kweli kweli kwa huyu ambaye anafahamika kama Zari the Boss Lady. Of course tunamfahamu hivyo, mwanamama kutokea Afrika Kusini huko. Wanasema mwenyewe hana baya. Sasa bwana, na story hapa kuhusiana na ambacho kinaendelea kwenye mahusiano yake yeye pamoja na huyu jamaa ambaye anaitwaga Shakib. Of course wamekuwa pamoja wakihang out na nini. So bwana, kuna story ambazo tumezinasa za ndani kabisa na picha, video kama ambavyo tunazitazama hapo. Wawili hawa bwana, za ndani tulizozipokea, inasemekana bwana amefunga ndoa. Sasa hivi Zari ni mke wa mtu. Umeona eh? Wamekuwa kwenye uchumba na nini, wameenjoy pamoja, wamefurahi, na sasa inasemekana ndoa imefungwa kisirisiri, huku watu wa karibu tu ndio ambao walikuwa wakihusika ama wakifika kwenye eneo la tukio. So za ndani kabisa ndo hizo ambazo tumepenyezewa kutoka huko Afrika Kusini, ya kwamba kijana bwana kaopoa jiko, jiko lenyewe si lingine bali ni Zari the Boss Lady, mwanamama tajiri kabisa huyu, raia wa Uganda ambaye anaishi Afrika Kusini. Ameshazaa na star wa Tanzania Diamond Platnumz watoto wawili Tiffah na Nillan, lakini pia alikuwa na mume wake ambaye ametangulia mbele za haki. Nazungumzia yule Don mwenyewe kabisa ambaye pia aliwahi kuwa moja kati ya vijana maarufu, lakini pia akijizolea mwanamama huyo ambaye ni tajiri pia. So Ivan ndo alikuwa mume wake, ambaye wengi tumemfahamu pia mwanzoni kabisa, ambapo amejaliwa kupata naye watoto wa kiume watatu kabla ya hao wawili wengine ambao alipata na Diamond Platnumz. So ndio hivyo bwana, story ni kwamba wamefunga ndoa na tayari video hizo zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, ukipita huko kila kona utakutana nazo. Wacha nikuachie hapo utazame, then tunarudi.
Bora nikose pesa mali, nyumba gari, niwe na wewe, nifanye kazi bila salari, yote ili niwe na wewe, ninavyotaka niwe nawe, nijue, nielewe, ninavyotaka niwe nawe.
Bila shaka imekuwa kimya kimya na nini, tumekuwa muziki kwa mbali tu, lakini ndio hivyo, wawili hao wamefunga ndoa safi kabisa. Wacha tusubiri tuone itakuwaje. Sisi tunatakia kila laheri tu. Mwenyezi Mungu azidi kuwafunika na azidi kuwabariki pia katika ndoa yao. Bwana Zari, hongera na kila laheri.